Aliyekuwa kiongozi wa kundi lililopigwa marufuku la Mungiki, Bwana Maina Njenga, anathibitisha jukumu lake kama kiongozi wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya, akimwonya naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya kumharibia sifa. Akishusha mzozo unaoibuka kati ya Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, Njenga anasema kwa msisitizo, nikinukuu, "Mimi ndiye ninayezungumza." Akihutubia shutuma za kufufua kundi lililopigwa marufuku la Mungiki, Njenga anakanusha kuhusika na kampeni za tohara ya wanawake. Anaangazia michango yake akitaja msaada katika kupata shamba lililovamiwa la rais mstaafu na kupanda miti 2,000 kama fidia kwa waliokatwa. Akijibu wasiwasi wa Gachagua kuhusu shughuli zilizofufuliwa, Njenga anaelezea kuwa tayari kulinda dhidi ya magenge mabaya hata ikiwa itaathiri taaluma yake ya kisiasa. Nikirejelea chapisho mtandaoni, aliyekuwa kinara wa kundi haramu la Mungiki Bwana Maina Njenga ameshikilia kwamba yeye ndiye kinara wa siasa za Mlima Kenya, akimwonya naibu wa rais Rigathi Gachagua akome kumharibia jina. Bwana Njenga anadunisha vita vya kiubabe ambavyo vimechipuka kati ya Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, akisema, nikinukuu, "Mimi ndiyo kusema." Aidha, Njenga alifichua kwamba wakati shamba la rais mstaafu lililoko mjini Ruiru lilivamiwa Machi 27, 2023 na genge lililosemwa kusajiliwa na serikali na likaiba mbuzi na kukata miti, na nukuu, "Mimi nilitoa vijana wa kuweka usalama eneo hilo na pia nikatoa miti 2,000 na tukaipanda katika shamba hilo kama fidia ya iliyokatwa." Kwa sasisho zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.